Moja kwa moja kutoka mji wa Nakuru ambapo nimefika hapa ama nimekita kambi hii leo ili kutaka kujua ama kutathmini maoni ya wenyeji wa Nakuru kuhusiana na jambo nzima kuhusu Gideon Moi ambaye tunaelewa ya kwamba aliweza kupatiwa rungu ikiwa ni ishara ya mamlaka ama utawala ambao ulikuwa ni wa babake hayati Daniel Toroitich Arap Moi. Na basi nimefika hapa, tunajua hapo jana aliweza kuombewa na kupatiwa baraka na wakuu wa dini wakisema kwamba wamembariki ili kuweza kuchukua uongozi hapo mwaka wa 2022. Na basi nimekita kambi hapa ili tu kutaka kujua maoni ya wenyeji hapa. Je, kuhusiana na wao wanaona ni vema ama wanaona vipi Gideon Moi, je, anaweza kufuata nyayo za babake ambaye ni hayati Daniel Toroitich Arap Moi? Basi nitaweza tu kuungana na wenyeji hapa ambaye mmoja atakuwa ni huyu. Uniambie tu jina lako na kuhusiana na wewe unahisije?
Mushiri Mugambi.
Unaitwa nani?
Paulo Mushiri Mugambi.
Okay.
Yeah.
Kuhusiana na wewe uniambie, je, unaona ya kwamba Gideon Moi aweza kuchukua ama anaweza ongoza nchi hii kama alivyoongoza babake Moi?
Mimi sioni, maana mimi ni mmoja wa wapigaji wa kura na mimi yangu siwezi mpea, sababu tuwezi toaga pesa kwa wako nayo tunarudisha kwenye iko. Kama saa hii Nakuru tuko na shida mingi sana, upungufu wa pesa, pesa hakuna, makazi hakuna, vijana wana majira. Sasa tunaangalia tunaona hawa wakubwa wakubwa hawa ni wakukuja kutunyanyasa bure. Yeah.
Kidogo nikuulize, wakati ambapo tulienda kumzika hayati Daniel Toroitich Arap Moi, tunaona ya kwamba Raymond Moi aliweza kumkabidhi nduguye Gideon Moi na kumpatia rungu ikiwa ni ishara ya kumpatia mamlaka. Je, unaona vipi? Alifanya jambo ambalo ni la busara ama ilikuwa ni ubinafsi?
Hiyo ni kwa nyumba yao. Mimi naweza sema ni kwa ubinafsi yao, lakini si kwa Wakenya. Hapana. Sisi tujachagua mtu kama huyo.
Asante sana kwa maoni yako, na kwa dakika za kuhesabu nitaweza tu kuongea na mwingine ambaye ataniambia kuhusiana na yeye anajihisi vipi. Je, Gideon Moi anafaa ama ataweza kufuata nyayo za babake ambaye ni hayati? Tu niambie jina lako na wewe unahisije?
Mimi naitwa Mr. Kuria. Mimi ni hapo mwenyeji wa Nakuru. Kulingana na maoni yangu, uongozi unastahili kurudi kwa uongozi, unastahili kubadilishwa. Wakenya ni wengi na Wakenya si tribe mbili peke yake. Kwa hivyo ni kubadilishwa itoke pandi iende pandi nyingine. Kwa hivyo hapo ni kama kujipenda, watu huwa wanajipenda.
Lakini ikiwa je, mtu ako na ule uwezo wa kuweza kuongoza nchi, na labda tuseme wengine wanasema kwamba Gideon Moi anao uwezo wa kuongoza nchi hii ijapo mwaka wa 2022, wewe utasemaje?
Hiyo ni maoni yao, lakini si maoni ya wananchi. Wangeingia kwa wananchi ndani kwanza wajue maoni ya nini ya wananchi. Lakini sasa kulingana na sisi, si ati uongozi rudi pale pale. Afadhali uongozi tena isambazwe kwa watu wengine wajaiongoza.
Kwa hivyo maoni yako ni yepi? Ikija mwaka 2022 hamtaweza kumpatia Gideon Moi ama vipi kuhusiana na wewe?
Tutafuta mtu mwingine mwenye anajua shida ni nini. Hawa watu wamelelewa kwa mali, wako na mali, tutafute mtu mwingine anajua shida ni nini, asaidie mwananchi wa kawaida mwenye amepitia shida. Lakini huyu amekuwa akiwa nini? Akiwa kwenye mali. Tutafute mtu mwenye amepitia kwa shida, tuone venye anaongoza sisi. Yule hakuna kitu anajua mambo ya sisi watu wa chini.
Asante sana kwa muda wako. Na mkumbuka, hayo ni baadhi ya maoni ya wenyeji wa Nakuru wakisema kwamba wao hawatatambua kamwe iwapo Gideon Moi ameweza kubarikiwa na wale wakuu wa dini. Na wanasema kwamba wao wanajua ya kwamba ni haki kuweza kurusha ama kuweza kumchagua mtu yeyote, na basi wanasema kwamba hawawezi toa kiongozi kwa sababu babake alikuwa ameongoza hapo awali. Na wanasema wengine wakisema ya kwamba Gideon Moi ameweza kuwa ni mtoto wa Moi ambaye labda hawajaweza kujua shida ni nini, na basi wengine wanasema kwamba hapa hawataweza ifikapo mwaka 2022 hawataweza labda kumtambua. Basi hayo tu ni baadhi ya wenyeji hapa, na tutazidi kulivalia njuga swala hili, na basi tutazidi kukujulisha kutoka hapa kaunti ya Nakuru. Kutoka kwangu, jina langu ni Chichi Josephine, kwako studioni.